Wapo tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe wa kamati ya siasa anafika mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi umefika mwisho, lakini na mimi binafsi nianze kwa kupongeza. Nikupe mkono wa pongezi. Naomba upige picha nikiwa nampongeza mwenyekiti wangu, kwa sababu mimi ni muhamaji, iko siku nitahama hapa. Picha itatoka vizuri mwenyekiti, sio kusimama. Kwa nini nimempongeza mwenyekiti? Msemaji mmoja amesema ukiona mwanaume anafanikiwa na mke wake yupo katika mafanikio yake, lakini ukiona katibu anafanikiwa sana, ujue mwenyekiti wake yupo karibu sana. Ndio siri ya mafanikio. Nataka niwaambieni ukweli. Na ukiona katibu anasuasua hafanikiwi, wako tofauti na mwenyekiti wake. Ni hapo tu. Nimempongeza mwenyekiti kwa sababu kwanza ni mwenyekiti pekee ambaye anashaurika sana ukimshauri, na hasa unapomshauri mazuri, sio mbishi, ni mwepesi wa kuelewa na kusoma upepo. Hapa tulikuwa tunashauriana, nasema katibu, huu mchezo tutaumalizaje? Nikasema tunaumalizaga tu baba, tutakwenda. Subiri, wanaomaliza hawa hawa waliolianzisha, wamelikoroga, watakunywa wenyewe, sisi tutakuwa mashahidi tu. Kweli tumelimaliza salama sana. Ndio maana nikamshukuru mwenyekiti. Lakini lingine, kwa nini nimemshukuru? Ni mvumilivu baba huyu, ni mvumilivu kweli. Kama kuna kipindi mmetuchafua, basi ni kwenye uchaguzi. Mmetuchafua sana. Yeye alikuwa ananiambia katibu, acha siku ifike mwanangu, yataisha. Na kweli baba, siku imefika, yameisha. Atakaye kuchafua leo atafute sababu nyingine, lakini uchaguzi umeisha. Na wote, kila aliyesimama alisema uchaguzi ni huru na haki. Sasa atakayesema uchaguzi haukuwa huru na haki ana lake jambo, lakini kwa maana uchaguzi wa madiwani wetu wa manispaa ya Tabora ulikuwa huru na haki. Viongozi waliopatikana ni viongozi mliowahitaji nyinyi, sio tuliowahitaji sisi kama meza. Ninachoweza nikawasisitiza viongozi waliochaguliwa, yale mlioyasema hapa mwende mkayaishi. Mara kadhaa mmekuwa mkitukwaza wazazi wenu, mfumo mnaotumia kule kwenye manispaa katika kuunda kamati, mfumo mnaotumia katika kupanga ziara zinapojitokeza, mfumo unaojitokeza mnapokwenda kwenye semina, mnapoitwa sehemu mbalimbali. Iko manispaa moja, sitaki kuitaja jina, niliwahi kuwa katibu wake wa wilaya. Aliyekuwa mstahiki meya alikuwa na mwanamke mmoja tu. Kila kamati nzuri anamuweka yeye, kila ziara nzuri kwenye semina anamtuma yeye, kila posho nzuri anamuelekeza yeye. Na bahati mbaya yule mstahiki meya alikuja akaanguka kwenye uchaguzi. Alianguka kwenye uchaguzi wa udiwani, hatimaye na umeya akawa amepoteza. Si madiwani wote ni wasafi, Chama cha Mapinduzi kimewachuja, wanafaa. Mwingine akae kamati ya fedha kila mwaka, kamati ya fedha kila mwaka, kamati ya fedha. Kwa nini? Rama, nafikiri unanisikia vizuri. Hawa wote ni wa kwako, wote. Hata kama mwingine ana sura mbaya kwako wewe, lakini kwa Chama cha Mapinduzi ana sura nzuri. Ndio maana tulimpa. Kama ni wanawake, wanawake wa Chama cha Mapinduzi hakuna mbaya, wote ni wazuri. Muende mkagawane majukumu sawa sawa. Kama mnyama mnawinda wote kwa pamoja, kwa nini mwingine ale mifupa, mwingine ale mnofu? Kwa nini? Kule ni wote steki ikiisha mnaambizana, jamani, kanyama kalikuwa kadogo kameisha. Sio mwingine anakula minofu mwaka wa kwanza mpaka wa tano, mwingine anapelekeshwa pelekeshwa tu kama vile sio diwani. Sio utaratibu mzuri. La pili, tumemaliza kufanya mapendekezo, mnakwenda kuthibitishwa kule kwenye manispaa. Kule kuna uchaguzi unakwenda kufanyika. Baraza letu la madiwani lina madiwani 39. 38 ndio sisi tuliopo hapa. Tuliopo hapa. Mmoja yupo huko kwa wengine. Kwenye baraza lile mnaokwenda kuchagua mstahiki meya, yeye ni mjumbe. Kwa hiyo sisi tunachofanya kama chama leo, tunapeleka majina yetu ya wagombea kule.
Kwamba Chama cha Mapinduzi kimemteua Mheshimiwa Ramadhani Kapera kwa mgombea nafasi mstahiki meya. Chama cha Mapinduzi kimemteua Mheshimiwa Ali Haji Kasongo Amran Risasi kuwa mgombea wa nafasi ya naibu mstahiki meya. Sasa wale wanaweza nao wakamteua huyo huyo mmoja na mmoja wake na akawa mgombea aidha wa mstahiki meya au wa naibu mstahiki meya. Sasa chama hiki kilivyo cha ajabu, ndio maana mimi kila siku nasema siasa sio dini. Utakuta yule mtu yuko peke yake anapata kura mbili au tatu, zinatoka wapi? Ina maana ndani yetu wako wengine wanajipindua. Ndio maana nilikuwa nasisitiza kuvunja kundi. Kila anayesema sasa vunja kundi, kwa sababu naelewa madhara yake kule. Na waambieni ndugu zangu, tulianza salama, tumeendelea salama, na waombeni tumalize salama. Ikitokea mgombea yule akapata kura tatu au mbili au nne, tutazitafuta hizo zingine zimetoka wapi. Tunataka kama itatokea mgombea apate kura yake moja, alafu sisi mgombea wetu apate 38. Siku itakuja, nimetumiwa message hapa si muda mrefu, yawezekana ndani ya siku ngapi zijazo mkaitwa kule. Sasa haya ninayowaomba mkayaishi, na mkiitwa kule, uzuri wake mfumo wa nchi hamwezi kukaa kikao chochote cha kwenu bila kutangulia party caucus, kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo siku ya kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi tutawaasa tena, tutawaonya na kuelekeza na kuwafundisha juu ya haya. Tunataka manispaa yetu isonge mbele, na ili isonge mbele lazima tuwe na msimamo, tuache unafiki. Ili lililojitokeza kwenye nafasi ya katibu wa madiwani linaweza likaanza kujitokeza kule ikatupa shida. Hatutegemei itokee hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze kwa uvumilivu mkubwa, umejitahidi.